Akawaimbia wimbo wa Kanga, susui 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 susui. Basi yule mtachoni ambaye wale watachoni wengine ambao walisikia hiyo sauti wakaenda na Chetambe wakatokea kwenye geti ya Eastern, upande wa Eastern huko wakatoka wakaenda. Chetambe alienda hivyo mpaka upande wa Makemo huko ndio alikuwa, lakini afterwards he came back to settle. So when he came back to settle, wakamwambia no, wewe kama kiongozi na unaona watu wamekufia humu ndani, anataka kuchukua miili za watu akiweka kando atajenga. Wakamwambia no, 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 you better get elsewhere than here. Ndipo akaenda akajenga just a kilometer from here, mahali tumepinduka na gari hapo, ndio alijenga ngome ingine hapo, ndio alikufia in 1906. 1906 wakampa heshima ya kiongozi kama jemandari, wakapika bunduki 21 in his respect. Sasa hapo ndio mwili wake ulilazwa na huku ikawa hivyo. So wazungu wageni huwa wanakuja hata in 1981 wengi walikuja. Nyaka ndio alipanda hii muti akisema hapa is a marked place, is a historical place, hata ikiwezekana tunaweza kuijenga. Basi sasa ikawa hivyo mpaka wa leo. But all the same, visitors huwa wana sasa one of the gates ilikuwa hii, kwa maana tulikuwa na milango karibu nne, mbili ndogo za kutumia tu wakina mama wakienda nje wakitupa chivu na vitu vingine, lakini hizi ndizo zilikuwa main gates. Moja ilikuwa upande wa southern, ingine eastern, ingine western, ingine northern. Sasa wakati Bukusu pamoja na wazungu walikuwa wanakombana huko upande wa Lumboka huko chini, kwa maana wazungu walikuwa wanauzia wale residents wa huko vitu kama that is machine guns or the guns, nao wanawapa ng'ombe vyakula wakila. But walipofika kiwango fulani, sasa mzungu akaona kama Mwafrika amekuwa mwerevu kuliko hata mzungu mwenyewe. Akajua au wakijua tu kutumia bunduki watatumaliza. Sasa ni afadhali tuwanyang'anye bunduki. Sasa wakaongea na Mumia, na Mumia wakati huo ndio alikuwa na Bongo King, akaanza sasa kuuliza wale resident wa huko kama Wabukusu ya kwamba mrudishe hizo bunduki. Na wale walikuwa wakifanya kitu kama hicho, Wakoli akajaribu kushikashika bunduki na kumbe risasi ilikuwa humo ndani na likaua Hamis, askari wa mzungu. Ndio sasa wakasema, si unaona yale tulikuwa tunazungumzia, si mnaona? Sasa ikawa kama iwe vita kurudisha bunduki. Na Bukusu nao huko chini Lumboka na wakasema hatuwezi hata inchi moja. Sasa furuku ikatokea mahali hapo, ndio wakaanza kupikana huko Lumboka. Kulikuwa na ngome kama ni miti tu ndio ilikuwa imepandwa kama hizi ambazo zinaonekana hizi. Basi wakaona the only suitable place ni upande wa Chetambe, kwa maana na Machanja alikuwa kwa Wabukusu. Sasa Nyamachanja akaongea na mzee Sifuma, wakati ule ndiye alikuwa kiongozi huku, ya kwamba tunaweza pata wapi ngome ndio tupigane na wazungu. Sasa na Machanja akaongea na Sifuma, Sifuma akaacha akaongea na Chetambe kama kiongozi wa ngome hii.
Basi wakakubaliana, hapana, kama ni hivyo, ni sisi ni majirani, sisi ni watu moja, hatuwezi ona kwa nini mzungu atunyanyaze. Ndipo walitembea wakaja mpaka humu. Humu walikuwa wanasherekea kwa sababu walijua sisi mpaka tupigane na mzungu. Sasa haikuwa ati Mbukusu ndiye alipigana na mzungu, hapana, it was a joint effort ya Mtachoni pamoja na Mbukusu, kwa sababu hapa ilikuwa mahali pa Watachoni. So vile walishirikiana pamoja hivyo, hata vita ya kwanza ni kama Waluhya wa huku Tachoni pamoja na Bukusu walishinda, lakini hao sasa wakaona kumbe hao pia wamejihami, so lazima tutafute mbinu za kuwamaliza. Ndipo wakaenda wakaleta machine gun, wakaiweka some 36 meters from hapa mpaka hapo mbele hapo, wakamount it vizuri sana, wakaipa muda. Muda ulipofika ndio machine gun ililipuka na ikaua watu humu ndani, ikagonga ukuta. Watu ambao walikuwa humo, wale ambao walikuwa humo wengi walikufa, na wengine walishikwa mateka wakapelekwa, hata wengine wako Tanzania, wengine hata walienda Uarabuni, wengine hata walienda sijui upande wa Amerika, kwa sababu walishikwa kama captives. And once you are got hold of that way, then you have no way you can escape. They can treat you in another way or whichever way they want. Sasa watu wengi hata walikufa kwa sababu hawana vyakula na hawana vitu fulani. So vita vikawa hivyo. Hii ngome wakati ilikuwa inajengwa, walikuwa wana mound humo ndani. Walikuwa wana mound humo ndani, lakini huku nje hapana. Na kwa ukuta walikuwa wanawacha mashimo madogo kama hivi, kusudi wakiwa humo ndani wanaangalia nani huko nje, lakini wa nje hawezi ona ni nani ambaye ako humo ndani. So ikawa hivyo mpaka na ngome ilipoanguka chini, ikamalizwa hivyo. Wazungu walirudi immediately after the bomb. Wazungu walirudi kujua watu gani bado surviving na watu gani ambao wamekufa. Sasa hata na mapanga wakikatakata, wakikatakata, wakikatakata. Wale ambao walipona, basi vile nimesema earlier, they were got captives, wakapelekwa nchi zingine kuwa huko. Otherwise, Chetambe mwenyewe, wakati aliona vita imekuwa mbaya kabisa, kulikuwa na kiongozi ambaye tunaita Mung'osi. Akawaambia, "Hapa sio mahali pazuri, you have to escape, you have to get out of it." Sasa huyo Mung'osi akasema, "Kutoka nje hamtatoka bure, nitamuonyesha vile mnaweza toka." Sasa kuanzia 2013 tumeshakuwa na wageni hawa mpaka 20, so that is 2020. Ndio ndugu Patrick alipokuwa amechukua uongozi, akaleta wageni pia tukawa hapa. So this is ni mahali pa wageni. You are most welcome for anything, please, muko nyumbani. Otherwise, that is the position. Na kwa nini walijengaje hapa? Unajua wakati ule wa zamani watu walikuwa werevu sana hata kuliko sisi hapa siku hizi, kwa sababu walikuwa wanasimama wakiangalia upande wa Nandi, upande wa Mount Elgon, upande wa Bungoma huku, upande wa Kakamega, waone. Wanasimama mahali pako strategic. Tena wanatembea na kitu kama kijiti au kuku. Sasa wanatupa kuku mahali na mtu amesimama kwa mti, akiona kama hiyo kuku italiwa, anajua tu hapa wanyama wabaya wanaweza haribu kuku zetu. Hii kijiti kama imeliwa na mchwa, wanajua hapa kuna mchwa. So they could also, you know, study where to put their fort. Sasa hapa Waliona kama is a very suitable. Unaangalia kwa maana wakati huo vita ilikuwa Nandi, vitu ingekuwa hata huko Mount Elgon, vitu ingekuwa hata huko upande wa Bungoma, vita ingekuwa hata huko upande wa Kakamega. Sasa walikuwa wanasimama mahali kama hapa kuona where miti hizi zimepandwa tu juzi, hata it's not even some of 7 years ago. Sasa ndio naona hii miti imezuia sasa uwezo kuona, but hapa it's very strategic, you can be able to see all parts of this region. Hata wakati ule mwingine ukisimama kwa mti kama huu, you could see Mount kale kalima ka Tororo.
Ng'alo, Tororo.
No, Tororo. Kuna kalima kale karefu sana huko Tororo.
Ndio inaitwa Tororo Rock.
Bas, kitu kama hicho. Kako karefu kabisa, tena wameweka hii maneno ya boosters hizi wameweka hapo. So vitu ilikuwa hivi. Sasa walikuwa wanashirikiana, wamama kazi yao kuleta maji, vijana nao wanakanda udongo, na wazee nao wanajaribu kuijenga vile ilivyo. So it is approximately 4 acres. Oh, the circumference covers almost 3 to 4 acres. Kitu kama hicho. So that is the position of this fort.
Ningechukua hii nafasi kumwambia juu ya Chetambe Fortress. Mahali tuko saizi, tuko Chetambe Fortress. Hapa mahali ndio tulikuwa na vita ya 1895. Hii vita ya 1985, 95, Watachoni walikuwa naishi hapa. Saizi ukiona upande ingine tumepanda mahindi, lakini ilikuwa mahali kubwa na eka karibu eka 4 ama eka 3.5. Watachoni wote walikuwa wamejenga hapa ndani manyumba, walikuwa na mali yao hapa ndani, na kwa sababu ya ile vita ilikuwa Lumboka, wakajaribu wakakaribisha ndugu zetu Wabukusu hapa ndani, lakini baadaye ikakuja ya kwamba wazungu wakafuata, wakakuja wakakuwa na vita hapa, wakaweka bomu. Kuweka bomu hapa iliua Watachoni wengi sana pamoja na Wabukusu. Walipoteza ng'ombe zao zote, walipoteza mali yao yote. Mkijua ya kwamba Watachoni walikuwa ni kama watu wa industries, walikuwa wanatengeneza hapa vichuma, walikuwa wanatengeneza pots za kutumia, vitu ya kupika, all those things ziliharibiwa na mzungu. Ndio ukaona hapa tunachukua Chetambe Fortress kwa maana sana kwa sisi kama community. Tunachukua hii mahali kitu ya maana sana kwa sisi kwa sababu wale watu walikufa hapa ni wengi. Tulipoteza mali yetu. Watu wetu kutoka hapa walienda, kila mtu watu walienda mbalimbali. Na ndio ukaona sisi kama community tunachukua Chetambe Fortress kitu ya maana. Tuna fortress zingine mingi kama Kiliboti tuko nazo, tulikuwa na zingine huko Mautuma, lakini hii ni ya maana sana kwa sisi. Sasa kutoka tupate uhuru, hii mahali imekuwa mlio kwa Mtachoni. Mtachoni analia ya kwamba hii mahali vile tumesimama unaweza ona Mount Elgon. Ukisimama hapa unaona Sang'alo. Ukisimama hapa unaona Eldoret. Ukisimama hapa unaona Malava Forest. Tuchukue hapa mahali ikuwe mahali ya tourism. Tunaomba kama inawezekana tuwe tunajenga hapa kama talent center, cultural talent center. Nashukuru serikali ya Bungoma County kwa policy yao ya 2040 walisema tutajenga Webuye Cultural Center. Tunataka hiyo Webuye Cultural Center ikuje hapa. Wakimaliza kujenga Sang'alo Cultural Center, project ikuje hapa. Na hapa vile sisi tumejaribu kulia, tuko na watoto wako na talent mingi sana kama community. Tuko na wanamuziki, tuko na watu wa kutengeneza vitu. Tunataka tuwe na mahali hata kama ni kujenga stadium, tuko na watoto wanacheza mpira vizuri. Tuwe na a talent center hapa Chetambe. Na challenge imekuwa ni kwamba hatujapata uwezo wa kununua hapa, kwa sababu wakati tulifanya watu walianza kupata matitle deed. Mzee wa hapa alipata shamba na akaandikisha kwa jina lake, lakini uzuri ni kwamba is willing kuirudisha kwa community. Is willing to rudisha kwa community so that community chenge hapa, kwa sababu ukikuwa hapa You can see everywhere. Na hii inaonyesha intelligence ya Watachoni walikuwa nayo, ya kwamba they knew how to take care of their security. Ukikuja hapa unaona shimo iko hapa chini. Ilikuwa sio rahisi uingie hapa. Na hapa ndani tulikuwa na manyumba round. Nyumba zilikuwa hapa zimejengwa round. Mastore zao za kuweka vitu zilikuwa hapa ndani. Na vile mwenzangu tulikuwa nasema tulikuwa na mashimo kidogo tu ya kuona nini inatokea kutoka huko nje. So tunataka tuchenge design ya nyumba ambayo itafanana na ile mchengo yetu ya wazee wa zamani. So ile shida tumekuwa nayo kubwa ni kwamba tunafanyaje hii mali ikuje kwa community. Na ndio tunaombanga serikali kutoka 1982. Waziri mmoja alikuja hapa na akaona Bwana Nyaka, akasema ni vizuri Ministry of Culture inunue hapa na ichenge hapa, ikuwe mahali ya tourism. Inaweza kuwa na hoteli, tunaweza kuwa na shule ya talent etc. So hapa mpaka saa hata vile mimi nimeshika usukani wa Tachoni, ombi langu kubwa ni kukuwa na hapa iwe Tachoni Cultural and Heritage Center, na tuleta hapo watoto wetu wasome Kitachoni. Vile mmeona watu wanalia ya kwamba Kitachoni inaendelea kukwisha, inakwisha kwa sababu hatuna indigenous language teaching kwa community yetu. Kwa majina mimi naitwa Patrick Sitatiti Chuma, mimi nikiwa National Chairman wa Tachoni Cultural Society pamoja na Tachoni Welfare Association. Hii eneo iko na maana sana kwa Mtachoni. Vile tumemwambia hii ilikuwa ngome ya Watachoni. Tumekuwa na boma mingi, lakini hii ndio ilikuwa boma kubwa kwa Mtachoni, na hii ndio boma ambayo mzungu alikuja akamaliza Mtachoni. Watachoni wakakuwa dispersed kutoka hapa. Na mjue ya kwamba Mtachoni aliresist British rule. Mzee Sifuma, mzungu hakumpenda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na resist mambo ya huhula makoe. Walikuwa naambiwa wafurute nini? Hii makoe kwa shamba. Wakasema hii hatuwezi kubali. Hata mzee Elicha akapinga. Na hao vile wali resist namna hiyo, wazungu wakaona wapomo hapa. Ndio naona sisi kila mwaka tunakuja hapa kucelebrate wazee wale walipigania sisi. This was the big home. Aya, mzee Mrumba pia akakuja akashika the same. Mzee Chetambe akakuja akafanya the same. Ilikuwa security reasons. Vile ulisikia kwamba tulikuwa na vita Nandi, tulikuwa na vita imetokea Lumbokadi side. So ukikuwa hapa vile mimi nimesimama, bahati mbaya tu tuko na mahindi na watu wamepanda miwa. Ungesimama hapa, kiti ikiwaka Mount Elgon ni taa utaona. Ukisimama hapa utaona taa ikiwaka huko Sang'alo.
Hata Mumias.
Hata Mumias. Ukikuwa hapo unaona taa za Eldoret. Na hiyo it is practical, tuko na miti hapa. Ukikuja upande hapa you will see everywhere.